Balozi huyo wa Sweden hapa nchini ametoa kauli hiyo mara baada ya kutembelea vyombo vya habari vya utangazaji vya IPP Mikocheni jijini Dar es Salaam na kujiona jinsi ya utayarishaji na urushaji wa vipindi unavyofanywa na vyombo hivyo kwa weledi mkubwa. Akiwa na mwenyeji wake mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mhavile, balozi huyo alipata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali ya vituo vya ITV Radio 1, Capital Radio na Capital TV na kujionea namna utayarishaji wa vipindi pamoja na ukusanyaji wa habari unavyofanywa pamoja na utendaji katika vitengo mbalimbali. Akitoa tathmini yake mara baada ya ziara yake, balozi huyo ametoa changamoto ya kuendelea kufanya vyema zaidi katika tasnia ya habari, hasa masuala ya uhuru wa demokrasia, pamoja na kuwashauri Watanzania kushiriki vyema katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu kwa amani na utulivu.
The tour was very, very interesting. I'm amazed how many qualified people there are here and how you have managed to set up this establishment since 1904, or was it 99? 94. It's quite impressive to see this establishment. Continue listening to independent media. I think that's the future for a democratic country, to have independent media. I would say go and vote and make your voice counted.
Nikiripoti kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.